Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakupa dalili ambazo ukimuona mtoto wako anazo, basi uanze kumwangalia kwamba huenda akawa anafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. La kwanza, mtoto kama alikuwa mchangamfu au mtoto wa kawaida, ghafla tu unamuona kwa kimya. La pili, anakuwa na visirani time zote, yani mkorofi. Inawezekana ukorofi huu ikawa kwa watu wote au ukawa zaidi kwa ule mtu ambaye huenda akawa ndo anamfanyia vile vitendo vya kumdhalilisha. Anaweza ghafla akawa hataki kula au akaanza kuonesha kwamba anajua mambo ya kingono ambayo si ya umri wake. Nyingine akawa idha halali saa, idha akawa hapati usingizi au akawa analala sana. Anawezekana pia mtoto akawa na wakati mgumu wa kuconcentrate, yani ukimwambia kitu hawezi akatulia akasikia akaelewa ule umefanya nini, akili yake ana wenge tunasema. Au ukiona kuna mtu fulani ghafla anakuonyesha anampenda sana mtoto wako, au anamletea mazawadi zawadi tu, kakaa tu, mara kamletea pipi, mara kamletea hii. Inawezekana mtu wa familia, inawezekana kwa jirani, inawezekana ikawa mwalimu. Nyingine ghafla akawa hataki kuwa na marafiki, au ghafla akawa anapenda kusikiliza hadithi za mambo ya watu wazima, mambo ya sexual, anapenda kusikiliza mambo hayo, au kutizama michezo ambayo inaonyesha vipande pande hivyo sana, akawa anakojoa kitandani, au kwa mtoto umri wa pengine unamkoosha bado unamkogesha na pia ni vitu vya kuviangalia sana. Nyingine akiwa anaogopa akimuona au akiambiwa pengine abaki na mtu fulani. Anaweza mtoto pia akawa na tabia ya kujidhuru mwenyewe, akachukua pengine vijembe akajikata. Unajua, tafiti zinaonyesha kwamba sio watoto wote wenye uthubutu wa kusema wakifanyiwa vitendo vya udhalilishaji, lakini asilimia 70 ya watoto wanaweza kuonyesha hizo dalili ambazo nimezitaja. Inawezekana ikawa moja ya hizo, inawezekana ikawa nyingi katika hizo. Na mwomba Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wote popote walipo duniani. Kama wewe ni mpenzi wa Malezi na Makuzi, usisahau kushare na kusubscribe. Asalamu alaikum.